Fi malika wa nafsiha, haupo anahifadhi mali zako na yeye mwenyewe anajihifadhi, sio tena haupo basi jamani hayupo. Shida haipo jamani, huko tena haya inegeni inegeni kujionea wazaramu. Anajihifadhi yeye mwenyewe. Hayo mambo matatu huwezi kuyapata bila fedha. Kwa hivyo halmashauri kata tunaiomba jamani, hebu tusafiri na neno la Mheshimiwa Mufti, twendeni tukafanye uchumi, tukajenge uchumi katika maeneo mbalimbali ili kusudi majambo yaweze kukaa sawa sawa. Ifikie mahala kata ya Kisukuru wao shekhe wa kata kupitia baraza lake watoe agizo kwamba yeyote anayetaka kusomesha dini katika shule zetu za msingi na sekondari ndani ya kata yetu, basi mwalimu huyo lazima tumuhakiki sisi kata, tujue ni mwalimu kweli au anakwenda kutufundisha watoto wetu vitu vibaya. Lakini unawezaje kumkamata yule mwalimu hata nauli humpi? Sasa shekhe wa kata anatakiwa aseme walimu wote wanaokwenda kusomesha dini kwenye mashule ya serikali na binafsi, nauli zao zinatoka kwa shekhe wa kata. Waje hapa, tutawapa nauli wakasomesha watoto wetu kule kule shule. Sasa hiyo mipango halmashauri simamieni. Leo hapa mmepitishwa, mmechaguliwa, nendeni mkasimamie uchumi. Uchumi ndio kila kitu, ili tuisaidie jamii ya Kitanzania tuondokane na umaskini. Lakini mwisho ni waombe wenyeviti wa serikali ya mtaa, sisi tutakapokuwa tumekamilisha ziara yetu kutembelea kata zote 36 za wilaya hii ya Ilala, kwa sababu hili ni agizo tumepewa na shehe wa mkoa, na sisi tutaandaa siku maalum kwa ajili ya kumkabidhi ripoti. Hawa viongozi mmewaona hapa tuliowapitisha na kuwachagua leo ni viongozi wasiopungua 34 kwa mujibu wa katiba. Sasa tunamuomba diwani na wenyeviti wa serikali ya mtaa, siku tutakayoitangaza ya kwenda kukabidhi ile ripoti, hawa viongozi lazima tuwe nao kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tunakuombeni wenyeviti pamoja na diwani, mtusafirishie hawa watu kote tunakopita, tunaomba hilo. Walillahi alhamdu, wanakubali. Hao 34 tu tutawasafirisha, hata mkitaka zaidi ya hapo tutawasafirisha. Na wanatuambia hilo sio ombi bali ni agizo, na sisi tutatekeleza. Na tumefikiria pengine mkutano huo utakuwa tarehe 19 ya mwezi wa 10 insha Allah. Basi tukuombeni mtusafirishie hawa watu, lakini pia zitakuja barua na mialiko maalum. Wenye viti wote wa serikali za mitaa tutawahitaji kwenye huo mkutano, madiwani wote tutawahitaji, watendaji wote tutawahitaji, kwa sababu mbali na kukabidhi ripoti kwa shekhe wa mkoa, lakini tutakuwa tuna nukta ya pili muhimu. Kwanza kuliombea taifa letu, kwa sababu tunaingia katika chaguzi za serikali za mitaa mwaka huu. Lazima tulikabidhi hili jambo kwa Mungu. Kuna watu tayari washaonyesha viashiria visivyokuwa sawa. Hao ni watu wameumbwa na Mungu na lazima tuwakabidhi kwa Mungu wao. Zile nia ovu walizokuwa nazo Mungu azibadili kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Leo nchi hii ikiingia kwenye mapigano, kuna wazee, kuna watoto wadogo, kuna wakina mama, hawawezi kukimbia. Watakimbilia wapi hawa? Lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndani ya tukio hili tutafanya dua maalum kumwomba Mwenyezi Mungu kukabidhi jambo hili katika mikono yake salama. Tunamuomba Mungu atupitishe kwa salama kwenye jambo hilo, tuingie kwa salama na tutoke kwa salama. Lakini katika sehemu nyingine lazima tuwaombee viongozi wetu wa dini na serikali. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na haya anayoyafanya, kuendeleza miradi na kuanzisha miradi mingine ya kimkakati kwa maslahi mapana ya taifa letu, lazima tumuombee Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anayekufanyieni jambo jema inatakiwa mumlipe. Kama hamna cha kumlipa, fad'u lahu, basi muombeeni dua. Lakini lazima tumuombee Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kwa namna anavyojitoa na kujitolea kuhakikisha anaziunganisha roho za Watanzania kuwa kitu kimoja. Mufti habagui mtu kwa namna alivyo, kama maagizo yalivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mtu ni Mtanzania, basi huyo ni mtu wake Mufti. Lazima tumuombee dua, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkinge na amlinde na kila balaa, na kila wanaomtazama kwa jicho baya, basi Mungu abadili jicho baya hilo kuja kuwa jicho zuri kwake, ili aendelee kuyasimamia haya. Tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Kwa hivyo baada ya kuyazungumza hayo, Viongozi hao sasa tumewapitisha, ni viongozi kamili. Nendeni mkasimamie hayo majukumu yenu ya kila siku, lakini pia muhakikishe kwamba mnaihudumia jamii katika maeneo yote, lakini pia muhakikishe kwamba mnatengeneza uhusiano uliokuwa mzuri kati yenu na wasiokuwa nyinyi. Lengo na makusudio ni kuifanya jamii ya wana Kisukuru iwe kitu kimoja, tushirikiane katika mambo yetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Na baada ya kusema hayo, maiki hii sasa tutairudisha kwa shekhe wa kata, na yeye kuna wageni aliowaalika, kuna wenyeviti wa serikali za mtaa, kwa hivyo atajua aanze nani au kama atazungumza mmoja kwa niaba ya wengine. Lakini pia na hili tamko letu au ombi letu ambalo tumeliwasilisha kwao, wanalisemaje? Wamelikubali au hawajalikubali? Ili tuweze kutazama namna nyingine ya namna gani siku hiyo ya mkutano wetu hawa viongozi 34 wanawezaje kufika katika hilo eneo ambalo tutakuwa tumeliratibu. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Pale ambapo itakuwa nimezungumza Kizaramo basi mnisamehe, la ikiwa nimepatia basi tuombeane dua. Hayo ndio ya kwetu na ya sote kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Allah Allah, amani ya nchi yetu ndio kila kitu. Karibu sana Shekhe wa kata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.